A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutupa fursa kama hii adhim ya kuweza kuwa na semina hii ya siku mbili na kuweza kupata bahati ya kuwa na maulama wanazuoni wabobezi wa mada mbalimbali na kuweza kutupa mwangaza na mwelekeo na hususan mambo mazuri ya namna gani tunaweza tukaishi pamoja tukaweza kusonga mbele. Na katika yalozungumzwa hapa ni swala la namna gani tunaweza tukavunja kuta. Hii ulikuwa ni ujumbe mzito alotuletea hapa ndugu yetu Sheikh Ali Ngeruko, naibu kadhi. Zipo kuta hizi tunahitaji zivunjwe. Sasa nilikuwa nimeitwa na ndugu yangu Sheikh Istambuli hapa, kaka yangu, akawa ananiambia, Sheikh Mulabba, naona kama vile tunakwenda one way. Ndugu yangu Reverend Kalata upo? Sasa akawa ananiambia, Sheikh Mulabba, tumemwalika Reverend Kalata hapa. Sasa wewe lini utaalikwa? Na wewe ualikwe pia. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo nataraji niombe hapa kwamba ndugu yangu nahitaji siku moja unialike kanisani na mimi nije nizungumze. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Ni katika kuvunja kuta huko, na wao kidogo wamuone Sheikh amevaa koti ameingia kanisani azungumza. Inshallah. Asante. Naam, nashukuru kwamba tunaelekea katika takhtima ya shughuli hii na tunaye mzungumzaji wetu bado mmoja hapa ambaye ni Sayyid Aidarusi, lakini kabla ya kwenda kwake nitaomba nimpe fursa Dr. Maarifi ambaye yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha utamaduni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani hapa Tanzania. Yeye alikuwa Irani karibuni, he was in Iran just recently, so he came back a few days ago. So he has been there and he wants to share with us some few insights. Alikuwa Iran kipindi hiki cha matatizo, kwa hivyo kuna mambo ambayo anaitaka kutuelezea, sio khutba, is just to share with us. Dr. Maarifi, karibu sana. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. First of all, I want to express my gratitude to the organizer of this very wonderful two-day seminar. By the permission from His Excellency Dr. Hemmat Panah, the Ambassador of Iran, and the honorable guest, distinguished guests and imams, I don't want to deliver any speech here among these distinguished speakers. Just I want to share with you some of my experiences during this trip. You know, I came back, as Sheikh Mulabba mentioned, I came back 4 days ago. So during the war, I was in Iran. I just want to share with you some point of what I saw there. You know, when I entered Iran, you know, I went there from Turkey by land. So maybe some people, they assume lots of Iranians, they want to escape from the country because of the war. But I saw something vice versa. I saw lots of people, they want to enter Iran, and you know, those they want to go and enter Iran, they are much, much more than the people they want to leave Iran because of the very strong family tie in Iran. So even I saw one man, he told me, for 10 years, I'm not coming to Iran, but this time I want to be with Iran because I feel this is my duty to be in Iran these such days. And I saw some very interesting, solidarity among people.
You know, lots of people meet every night, every night. I can see, even I participate with my son in some of the nights. All the people, they came out and we show our solidarity with Iranians and with Iran government, and we pray. Even one night, when I was at night, we hear the sound of the jet of the Americans and Israelis came on. You know, when it's come, you feel, you hear some sound of the wind. It is like a wind sound. So lots of people, we saw it, but nobody flee outside. And I feel also more courage, by seeing this kind of very brave Iranian people. And during the day, my son insists me, please, I want to have a flag like other cars. You know, all the normal cars, even those they are not very interesting to the policy, to this kind of issue, they feel they should support their country nowadays. And it was amazing for me, this kind of solidarity, and also about the media awareness and media literacy. In Israel, they taught, they have specific courses for Persian language. They teach the Persian language. They have lots of organization just to spread the lies against Iran. Some robots, some media bots, they work on it to do some lies about Iran, thousands a year, maybe by an hour, they do it. So in this time, people, they know when they see some news in different sources, it doesn't mean it is true. They should see the source of the view. They should see the source and verify the news is true. And the last thing, because the time is very limited, maybe some people, they say, oh, no, what in Iran happening, because there is 2 months not, the cutting of internet. To let you know, in Iran, we have very strong international net, and this is the advices of our supreme leader, the Martyr Shahid Ayatollah Khamenei. You know, I feel he saw these kind of days. So in these days, in these 2 months, all students, they go online schooling through the national net. All the applications, financial application, any banking matters, all the people, it's worked because we have our own applications. If you want to take a taxi, just like this Bolt, easily you can see it, for financial, for welfare. If you want to see a film, if you want to have anything, so the net was available. Frankly speaking, we feel not feeling, majority of people, we are at war. But just we pray because we know, even those always they push the government to do negotiate. This time I saw something vice versa. They say, no, don't, please, don't accept ceasefire. These arrogant people, they should be punished by this aggression. Thank you so much for giving me this opportunity. Thank you so much, His Excellency and my brothers. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Asante sana ndugu yetu Dr. Maarifi. Naam, kabla sijaendelea na ratiba ningependa kutoa tu baadhi ya maelezo hapa. Kwanza tulikuwa na ndugu yetu, tunaye hapa ndugu yetu Sheikh Ali Ngeruko, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi anatuomba radhi kwamba anaomba aondoke aendelee na shughuli zake. Kwa hivyo Sheikh Ali Ngeruko, kwanza tunakushukuru sana kwa kutupa fursa hii na baraka hizi. Kwa hivyo sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tafadhali. Naam, akiwa anaondoka ndugu yetu Sheikh Ali, tungependa kutambua kwamba toka asubuhi tulikuwa na mama yetu Sheikh Shamim Khan ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa wanawake BAKWATA, na pia Tunaye Madam Dahaye Safari Mafu kutoka Kigamboni, ambaye ni muumini wa kanisa Katoliki Saint Immaculata. Karibuni sana, tunao hapa. Na baada ya hayo tunapenda kuendelea na ratiba hii. Kwa sasa hivi tunamkaribisha mzungumzaji wetu wa mwisho ambaye atakayekuja na mada inayosema wafuasi wa dini za mbinguni na hatari inayowakabili. Mada hii inawakilishwa na Samat Sayyid Aidarus Al-Alawi. Karibu sana Sayyidina.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ala ashabihi al-muntajabin wa ala jamii al-anbiya'i wal mursalin. Wageni wetu, maulamai wetu, viongozi wetu walioko katika meza kuu, mashekhe na maulamai wote walioko hapa, mubalighin, wanaharakati, kina mama na kila aliyeshiriki hapa. Nina furaha kwanza kupata fursa ya kushiriki katika kongamano hili la siku mbili, na vile vile katika wazungumzaji, wasomi wakubwa tulionao hapa, kaweza kupata fursa kwamba na mimi ni mmoja mwenye kuzungumza, ingawa mwakilishi wetu wa upande wa ndugu zetu wa Kristo alilalamika sana hapa kwamba amefilisiwa. Lakini kuna kufilisika ama kufilisiwa aina mbili. Kuna kufilisiwa vitu, kuna na kufilisiwa nafasi. Waweza kuwa vitu vimefilisika hamna tena, lakini yaweza mara nyingine ukafilisiwa nafasi, vitu vyako usipate pa kuziweka. Sasa yeye alitumia ujanja wa kuchukua nafasi, japokuwa hakuwa na vitu, akatuchekesha, akatuchangamsha mpaka ikawa sasa ukija watafuta nafasi ya kupenyeza kwenye nyoyo za watu pia kunakuwa ni mtihani sasa. Ala kulli hal, ndugu zangu wapendwa, nimepewa dakika 30 na nitajaribu na mimi pia kufupisha hii mada. Ilikuwa nimeipanga ni ndefu sana. Katika maisha ya mtu binafsi au maisha ya jamii au hata maisha ya mataifa, kuna baadhi ya mambo hujitokeza bila ya kujali sababu zake. Sasa hivi tusijadili, hayawi na mshtuko mkubwa wala athari kubwa katika maisha ya yule mtu au katika maisha ya jamii au hata mataifa. Yanaweza yakaleta tashwishi fulani za muda, mabadiliko fulani ya muda, lakini baada ya wiki, miezi, hata miaka ikapotea tashwishi kama ile na maisha yakarudi yakaendelea kama kawaida. Na vile vile kwa mataifa. Lakini kuna baadhi ya mambo yakija yakitokea yanaleta mabadiliko makubwa katika mwenendo wa maisha. Kwa mfano tu hivi karibuni, tuangalie mfano kama tukio la corona lilileta mshtuko mkubwa katika maisha mpaka likatubadilishia mitindo ya nini, ya maisha, ile lifestyle yetu ikabadilika. Aina hii ya pili ya matukio ambayo yanaoleta mshtuko katika maisha, ambao yanaitwa mara nyingi ni nuktatu tahawul, ile sehemu ya mabadiliko inaanza hapo. Tukitukua matukio haya yanakuja kubadilisha mpaka mahusiano ya watu. Nikipiga mfano zaidi, mapinduzi ya kiteknolojia hususan katika nyanja za mawasiliano, baada ya kuja na mambo ya internet na vyombo vya mawasiliano, katika mabadiliko makubwa yamebadilisha mahusiano yetu katika hata viwango vya chini vya mke na mume, ama wazazi na watoto ndani ya majumba, na hata katika viwango vya jamii na umma, kwa sababu ni thaura kubwa. Mapinduzi kama haya ama matukio kama haya yakitokea, yanasababisha kubadilisha mahusiano na hata kuleta misamiati mipya katika maisha ya watu. Sawa iwe mahusiano yale yaliyobadilishwa ama misamiati mipya iliyoletwa imekuja kwa ndia ya ijabi ama kwa ndia ya nini? Ya salbi. Kwa mfano, kabla ya mapinduzi ya Irani 1979 kwenda nyuma, na baada ya mapinduzi 1979 kuja nini? Kuja mbele, moja katika matokeo ya mapinduzi yale yalibadilisha mahusiano ya kimataifa na yakatengeneza misamiati mipya. Kwa mfano, ilikuwa msamiati maarufu, hata mwenyewe Al-Imamu Rahil, Al-Imamu Al-Khomeini ameashiria maneno haya katika hususan katika statement zake za Quds Day. Ilikuwa ukigawanywa ulimwengu ulioendelea na ulimwengu ambao haujaendelea, ulimwengu wa kwanza sijui na ulimwengu wa tatu. Majina haya yalitengenezwa kwa malengo yao ili kutengeneza mahusiano yatakayohudumia malengo yao, kwa sababu wakikwambia ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa tatu, yani ulimwengu wa tatu ni soko lao, ni watumwa wao, ni sehemu za kwenda kuiba na kunyonya. Lakini katika athari kubwa za mapinduzi ya thaura ya Kiislamu ilileta misamiati mipya, ikawa kuna alamul mustakbirin na alamul mustadhafin, ulimwengu wa mabepari na ulimwengu wa wanyonge. Na msamiati unakuwa na dalalat, kwa sababu wakati wewe ulipoitishwa ni ulimwengu ulioendelea na huku ni ulimwengu haukuendelea, unajenga katika akili yako fikra ya kwamba wewe huwezi kujisimamia, fikra ya kwamba wewe huwezi kujiendeleza kwa sababu wewe hujaendelea, na unatoa tiketi wewe mwenyewe na leseni unajaza ya kutawaliwa, ukiamini kwa sababu yule amefanya nini, ameendelea. Lakini unapobadilisha msamiati mahala ya alipoendelea ukamwamkua bopari, na mahala papale unaoambiwa hujaendelea ukamwamkua nani, mnyonge. Sasa humtizami tena kwamba ni mwema wako yule, humtizami tena kwamba ni kielelezo chako yule, humtizami tena kwamba yule amekuja kukusaidia. Huku ulipokuwa katika ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa tatu, ulikuwa ukiziona NGOs zao, mashirika yanayokuja kwa misaada, ni watu wamekuja kukukomboa, kumbe wamekuja kukunyonya. Nafikiri Sitaki niende sana, wakati ni mfupi, nataka nitembee. Kwa hivyo mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu yameleta mabadiliko makubwa katika misamiati na katika mahusiano kuyarekebisha, kwa sababu msamiati ukija unakuja na mahusiano tofauti. Muhammad ama Ali ama Qasim akiwa bado anaitwa Qasim, na binti ikiwa bado anaitwa Zainab ama anaitwa Fatima, mahusiano ni tofauti. Lakini tunapobadilisha msamiati tukamuita zauji na huyu tukamuita nani? Zauja, kupitia akdi tunayoiamini, mahusiano yanabadilika. Muonekano wa kila mtu unafanya nini? Unabadilika. Na haya yametokea upande wetu na upande mwingine. Ukizungumza leo nyuma, ile inaitwa mapinduzi ya viwanda. Ukizungumza masala ya mapinduzi ya Ufaransa, athaura Faransia, ukizungumza mapinduzi ya kikomunisti yaliyofanyika, yote yalikuja yakatengeneza misamiati mipya na mahusiano mapya. Kipindi hiki tunachokiishi sisi kuanzia 7 Oktoba, ingawa mambo yana umri mrefu zaidi, lakini tuyasome sasa hivi katika hii miaka miwili, 7 Oktoba mpaka kufika hapa tulipo leo, yakaanza Gaza, yakaja Lebanon, na yalotokea Lebanon mpaka kuuliwa viongozi kina Said Hassan Nasrullah, Said Hashim, Safiuddin na viongozi kadha, mpaka yakafika Jamhuri ya Irani siku 12 za kwanza, alafu yakaenda yakarudi Gaza, alafu yakaja tena Irani kwa siku 40, na mpaka sasa tuko katikati baina ya vita na ile ceasefire. Haya ni matukio yataleta mabadiliko makubwa katika dunia na yatarudi tena kutengeneza misamiati mipya na yatarudi tena kuwaweka watu kwenye safu yao wanaohitajika waweko, na italeta tena kuwatambua watu walivyo kwa kadri wanavyotakikana watambulike. Suala la kimsingi linalotukabili sisi kwa maana pana, sio sisi Mashia, sio sisi Masuni, sio sisi Waislamu, sio sisi Wakristo, sisi ambao pale Imam Khomeini alikuja akatukuta tunaitwa watu wa ulimwengu wa tatu, na akataka tubadili jina tujiite wanyonge, bila ya dini, bila ya madhehebu, na upande wa pili tuwaite mabopari, bila ya kujali pia dini yao ama dhehebu lao. Aweza kule upande wa bopari aweza kuwa yuko Shia kama alivyokuwa Shah, alikuwa safu ya nani? Ya mustakbirin. Aweza upande ule wa bopari yuko Sunni, aweza upande ule wa bopari yuko Mkristo, yuko Muislamu, yuko Mlahidi. Na vile vile yawezekana upande huu wa wanyonge yupo Mshia, yupo Msuni, kama leo vile Gaza, yupo Mkristo. Sasa suala la kimsingi linalojitokeza leo katika changamoto kubwa ni nani mwenzetu na ni nani adui yetu. Hapa ndipo panakuwa na suala kubwa sana, na Qur'ani imetutahadharisha sana na kutembea kimrengo wa wevu, hususan huku kwetu East Africa. Kuna watu wanataka kujua watakuweko wapi kupitia Saudia yasemaje, au Imarati yafanya nini yasemaje, Au Masri yasemaje? Au. Huu si wakati wa kuangalia mrengo wa kiwevu. Hunu ni wakati wa kujiuliza ajenda yako ni nini? Ikiwa ajenda ya kimsingi kutoka 1979 kufanywa mapinduzi ya Kiislamu, haya yanayoendelea leo hayako mbali na falsafa kamili ya Imam Khomeini aloanzisha 1979, aloitangaza rasmi kwamba Al-Quds wa Falastini ndio qiblatuna, na ndio thamani kubwa anayoilipa leo. Kwa hivyo ikiwa mfano wewe ajenda yako ni msikiti mtakatifu, mji mtakatifu, hufai tena kujiuliza mimi ni mshia ama ni nani, ni msuni. Hufai tena kujiuliza mimi ni Muislamu ama ni Mkristo. Unafaa kujiuliza safari inaonipeleka kukomboa sehemu takatifu ni safari ya kina nani, hata kama akiwa rubani ni Mkristo. Na safari inaotupelekea kutubakisha kuwa ulimwengu wa tatu, kutubakisha resources zetu kukontroliwa, kutubakisha kuwa ni vibaraka wa hawa watu, hiyo ni safari inakupeleka kwenye mrengo wa mustakbirin, hata kama anaye rubani ni mshia. Hiki ni kitujio leo kimejitokeza. Taban, kwa sababu wale walikuwa wakijiweka kwenye ulimwengu kwamba wao ndio walioendelea, wao ndio auliyaul umuri kwetu. Kunapotokea mambo kama haya yanahatarisha nafasi yao, yanahatarisha interest zao, hawawezi kukubali kirahisi. Wao watakuwa na athaura almudada, kuhakikisha kupotosha matokeo yatakayokupatikana. Ndio utakuta leo vyombo vya habari, baadhi wanaojiita wachambuzi wa kisiasa waliokodiwa, baadhi wachache wanaojiita mashehe, wanakuwa asubuhi na usiku wanataka kukubakisha wewe uishi katika misamiati ile ile na uishi katika ajenda zile zile zilikuwa zikiwasaidia wao kubaki wao ni auliyaul umur. Na sitaki kumention, lakini mpaka huku kwetu utakuta baadhi ya mashekhe mpaka sasa wanataka kukuonesha nyeusi ni nyeupe na nyeupe nyeusi. Manake kwa siku nyingi tulichoka kuambiwa kwamba hawa jamani wamoja. Tukaja tukaambiwa la, hizi ni drama, hii ni masrahia. Si mnakumbuka siku kama hizi? Ikafika wakati ikipigwa makombora sema imepiga zizi la kuku, imeua kuku 10, wanatuchezea. Lakini ile reality enda ikiwa wazi, lakini bado wao wanataka kukuuzia bidhaa ile ile. Sasa suala nifupishe sana ni kwamba haya yaliyojitokeza leo ulimwenguni, mshtuko ulioletwa na Irani ama na mrengo wa mukawama kwa jumla, kuanzia Gaza, Yaman, Lebanon, Iraq mpaka Jamhuri ya Iran, mshtuko huu, kitu cha kwanza au kitu muhimu unaotaka sisi tujiulize suala, mahusiano yetu tutayaregea vipi? Lakini suala la kimsingi, unapouliza mahusiano, unauliza jambo la kati yako na mwingine. Hakuna mahusiano baina ya mtu peke yake.
Mahusiano siku zote yanatarajia kuweko pande mbili, wewe na mwenzako. Suala ni nani mwenzako? Kulingana na misamiati ambayo itahudumia ajenda zetu leo, utamwarifu mwenzako ni nani na asiyekuwa mwenzako ni nani. Na ukiweza kumjua mwenzako ni nani na asiyekuwa mwenzako ni nani, ndio utaweza kumjua adui ni nani. Na hapa sasa hakutumiki tena vipimo kwamba huyu maadamu ni mshia ni mwenzangu, huyu maadamu ni Muislamu ni mwenzangu. Inategemea ajenda inaopelekwa ndio inaotwambia wewe ni nani na mwenzako. Lakini suala kubwa limejitokeza leo, na nimekuta Sheikh Shafi katika mudakhala yake ya asubuhi na brother Stambuli katika lecture yake, kuna vitu wamegusia lakini hawakupata nafasi kupambanua, ambao hata ulamai wetu wazungumza katika vitabu kadha wa kadha. Wasema shida ya kumjua mwenzako inaanza kwenye shida ya kujijua wewe. Siku leo mathalan tuwasome wenzetu tuwaelewe. Utamsomaje mwenzako kabla hujajisoma? Sitaki kuingia kwenye mambo ambayo tunataka tuyaepuke sasa hivi. Juzi tulikuwa katika mazishi na yule tunayemswalia ilikuwa ni madhhabi ya Imami. Katika kumswalia kukatokea jambo likaleta mshtuko mkubwa, kwa sababu ndugu zetu wengi ni mashawafia, na katika swala ya janaiza ya mashawafia wanasoma Suratul Fatiha baada ya takbira ya kwanza. Upande wa Imamia hakuna Suratul Fatiha katika salatul janaza. Takbira ya kwanza ukipiga unasoma shahada, inafuatiwa na sala, inafuatia na dua lilmu'minina wa hakadha. Sasa ikawa fujo, kwa nini haikusomwa Suratul Fatiha? Lakini lau angerudia kabla ya kuja kujadili mwenzake, angerudia akajua Malikia wasemaje. Sijui tumeelewana vizuri. Hanafia wasemaje? Hambali wafanya nini? Kidogo ile pressure ingefanya nini? Ingepungua. Sasa utakuta katika shida kubwa ya kumsoma mwenzako yaanza kwamba hata wewe kumbe hujajisoma. Na kwa kuwa hujajisoma wewe, kila unalolisikia unaliona geni, na kitu kigeni kwa mwanadamu ni tatizo, kinaleta mshtuko. Sasa ndio maulamai wanasema al-alaqatu ma'a al-akhar tabda'u min al-alaqati ma'a dhat. Mahusiano yako na mwenzako yaanza kwenye mahusiano yako na nafsi yako. Kama mahusiano yako ya nafsi yako yana matatizo, yatareflect kwenye mahusiano yako na nani? Na mwenzako. Ujinga hauanzi ujinga kwa mwenzako, unaanza ujinga kwa nafsi yako. Hilo ni suala la kwanza. Suala la pili ni nani mimi na ni nani mwenzako? Haya mambo nimewahi kuyazungumza Tanga katika semina ya Bilali. Ni nani anayestahiki kuitwa mwenzako na ni nani anayestahiki kuitwa mimi? Kwangu mimi wewe ni mwenzako, mimi ni mimi, lakini kwako wewe mimi ndio mwenzako. Sijui umenielewa vizuri sana.
Na mtu yoyote anapoanza kujiita yeye mimi na wengine mwenzake, anajipa tikiti ya yeye ndiyo mwenye kugawanya Uislamu. Na haya nimeyazungumza Udoe. Kwa nini kuna watu siku zote wao wana haki ya kuuliza watu kukwambia mbona wafungua mikono? Yeye kwa nini haulizwi mbona wafunga mikono? Yeye si Mungu wala si mtumi. Yeye ni kama mimi. Kwa nini yeye ndio ana haki ya kukaa kuwa jaji aniulize mimi maswali saa zote mimi nimjibu yeye? Kwa sababu yeye amejiweka kwenye mimi na mimi ni nani? Lakini mimi pia naweza kusema ni mimi, wewe ndio mwenzangu na wewe ndio utakaonijibu. Mupo na mimi vizuri sana. Haya mambo mimi nayaleta kwenye mifano midogo, lakini inakuja mpaka mambo ya juu. Kama juzi Dr. Ahmadian, kama mnamfuata vizuri, ambao ndo alikuwa star katika Jazira, ule auliza kwamba kwa nini Hizbullah Libnani ni kundi lenye silaha ambazo hazitembei chini ya mamlaka ya nini? Ya serikali, bali ni silaha za Irani. Nazungumza kiwao wanavyotaka. Sasa sikiliza jibu. Dr. Ahmadian amwambia ni silaha hazina, hazitii wala hazisikilizi amri ya nini? Ya serikali. Akamwambia vizuri, nataka kukuuliza, dola za Khaliji muna amri na bezi ziliyoko? Ha? Imethibitika hawana amri nazo. Kwa nini wewe wajipa haki kumjadili Mlebanoni anaitumia silaha hata bila ya idhini ya serikali yake? Hutaki kujadili asokuwa Msuudi, sikwambii Msuudi, Muamerika ako ndani ya ardhi ya Saudia yuwatumia silaha kinyume na matakwa ya serikali yako, lakini kwa sababu wewe ulijiweka kwenye mimi na wewe huulizwi, uko above the nini, the law kwa lugha zetu, na wengine wote ndio watakaofanya nini, wajibu. Sasa suala la kimsingi lingine katika kujenga mahusiano yetu na kumtafuta adui ni kuregesha kubalance. Na hii maradhi kila mtu aweza kuyapata. Unafika wakati unajiona haki yote unayo wewe na watu wote lazima wakujibu wewe, na ukiulizwa wewe ni nani aliyekupatia hiyo haki? Sijui tumeelewa vizuri sana. Kwa sababu nyinyi ni wengi. Wengi si tatizo. Kwa sababu mulikuwa mapema, kuwa mapema si tatizo. Hizi hoja zote sisi tulikuweko mbele ama sisi ndio wengi, hizi zote katika vipimo vya akili hakuna hoja hizo. Haki na ije leo asubuhi ni haki, batili na ije miaka 100 iliyopita ni nini? Ni batili. Mwisho nimalize kwa sababu wakati umeniishia, nilikuwa na mambo mingi. Ni tukiweza kujijua sisi ni nani na tukaweza kujua mwenzetu ni nani na tukaweza kujua mabadiliko yanayokuja ulimwenguni kulingana na matukio haya ya kutoka Oktoba 7 Oktoba mpaka leo. Na mimi ndo nawaambia watu msifanye haraka kungoja mshindi ni nani. Matokeo haya yatakuwa matokeo makubwa sana na yatabadilisha mahusiano ya kimataifa, sio Middle East peke yake, na watu watajipanga upya. Kwa hivyo ni muhimu sana uwe kwa upande sahihi wa historia, wanavyosema antakuna fil mawqi'i sahih min at-tarikh, bila ya kujali majina ya kimadhahabi, majina ya kidini. Ndivyo tutakuwa pamoja kwenda kukomboa Masjidul Aqsa, kwenda kuwakomboa Masuni, kwenda kukomboa Kanisatul Qiyama kule alipozaliwa Nabii Isa, kwenda kukomboa Wakristo walioko Falastini, kwenda kukomboa ulimwengu Na watu ziuaji waliorepu watoto wadogo, waliokula nyama za watoto wadogo, ambao leo wanataka kutumia jina la Nabii Isa, ambao leo wanataka kutumia jina la Ukristo kuziba watu wa Jaziratu Epstein. Hawa ndio wataka tupambane nao, na nitakomeka na haya kwa sababu wakati ni mfupi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal udhru minkum.
Asante sana Sayyidina, kwa kweli muda ni mfupi na tulikuwa tuna
Kwa speech ambazo zimetolewa hapa na viongozi wetu, lakini pia na hii speech ambayo ilibeba theme ya wafuasi wa dini za mbinguni na hatari inayowakabili. Nilitaka niseme moja kati ya maneno muhimu sana. Kamati ya maandalizi, sessions kama hizi kwa wadau wengi namna walivyoomba, wanaona muda wake umekuwa ni mfinyu sana, kwa sababu tupo katika dunia ambayo ina vita kubwa sana ya fikra, na hakuna namna unaweza kumkomboa binadamu kimwili bila fikra yake kuwa sahihi. Kwa hiyo tuichukue kama sehemu ya changamoto ili next time to extend muda kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Muda wetu si rafiki, na tunaye His Excellency Ambassador wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani hapa Tanzania. I welcome you to have a very brief note. Yeah, karibu sana. Muhammad wa ali Muhammad.
Thank you so much. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. Dear Shuyukh al-Kiram, dear Father Christo, Muballighin Aziz, distinguished audiences, wapendwa kaka danada, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, please let me express my gratitude, my appreciation to the organizer of this very fruitful gathering to commemorate the martyrdom of our Supreme Leader, and also you, our dear brothers and sisters here, to pay attention and also the tolerance and also the patience here, standing here to listen to the speeches of our dear brothers. Dr. Maarifi, let me just to correct a little words of Dr. Maarifi. Dr. Maarifi, when wanted to explain the situation in Iran now, he resembled the voice of the jet fighters as the wind, but it is more frightening than the wind. It is like thunderstorm, which we have heard it recently here in Dar es Salaam. But as you have heard, you know that the people who does not frighten, who does not afraid of the bombing, of course they do not afraid of even the thunderstorms, voices of these jet fighters and jet bombers. Really, from the time when this brutal aggression started against my country till now, I witnessed so many solidarity, so many condolences, so many sympathies from you dear brothers and sisters in Tanzania. It is my duty as the ambassador of the Islamic Republic of Iran to express my sincere gratitude to you all, which from the time around like now, around 2 months ago till now, one by one or gathering they presented in the residence, in the embassy, not even from the Muslims community, not even from the Shias community, Hojjas community, not even from Sunnis community, even from the Christian community, even from the Sikh community.
They expressed their condolences, they expressed their solidarity. I really once more appreciate my sincere gratitude to you all, dear brothers and sisters in Tanzania. Just very briefly, I know that it takes time, it have taken time, too much of your times. Just briefly, I want to mention some few words, few notes. From 2 months ago till now, some students come to me and ask why there is such a big hostility from the United States against your country. My dear brother, I do not know Swahili language, but when he said the history of our revolution, he mentioned the date of the revolution, 1979, and then I understood exactly that he's talking about the history of our revolution. Just, I wanted to add some words to these nice words which my dear brother mentioned. What is the source of hostility of the United States against my country, against Iran? It comes from 2 points. One, from the principles of the foreign relations, of the foreign policy of the Islamic Republic of Iran, which is one of the most important principles, is negation of oppression, nafy zulm. It is one of the main principle, one of the main principle of our foreign policy is defending the oppressed and fight the oppressor. And this exactly what is one of the principles which the United States is against of. The other one is just our location in the region and our sources of energies. This is one of the other reasons which their hostility comes to against Iran. And from the first, from the advent of the victory of the Islamic Republic, Islamic Revolution in Iran from 1979 till now, they resorted to all plots and conspiracy against Islamic Republic of Iran for two reasons: just to topple this government or to drag this government against to the Western alignments. You know that based on the policy of the United States, traditional policy and the traditional geostrategic, geopolitical policy, Iran has been defined as a member of the Western alignment, or in better words, American alignment. That is why they used Iran in their policy, as they call it, containment policy against Russia, against the communism, against the socialism. They constructed NATO, SEATO, and CENTO just to blockade the communism at that time. And still they believe that Iran is one of the member of this alignment, containment policy. But from the revolution, we started from this very principle, very crucial principle in foreign policy. We call it La Sharqiya, La Gharbiya, Jumhuriyat al-Islamiyya. We call it no West, no East, and we follow the non-alignment policy, just because we want to be independent country, to decide for their own, for our own policy, nation, for our own policy, people. And that is why from that time till now, they resorted to all kinds of plots and conspiracy against my country. First of all, they tried to assassinate many officials, many high-ranking officials, high-ranking peoples who are very crucial in the policy of, where in our country, like Shahid Mutahari, which now in our country is the Teacher's Day because of the day of the martyrdom of Shahid Mutahari, like Shahid Beheshti, and even they tried at that time to assassinate Ayatollah Imam Khamenei at that time. Also 2-3 times they tried to assassinate Ayatollah Khamenei. But thanks God, he kept He kept the Ayatollah Khamenei for the leadership of Iran till now, just to raise this country in science, in technology, in welfare, in many aspects of the life. You have seen that there has been so many progress in our country. Even right now, we are very progressed in many different branches of the science, nanotechnology, biotechnology. We have right now many knowledge-based companies, many knowledge-based companies where they are very active in the many fields of economic activities. Now, then they resorted to another plot. What was that? It was the imposed war against Iran, 8 years imposed war against Iran. Thank you so much. And then they produced Daesh against Islamic countries. Then they resorted to, until now, finally, they resorted, they directly interfered into the war against Iran. And now, finally, when even they understood that they cannot reach their achievements, their objectives through the war, now they have started the blockade, sea blockade against Iran. But I assure you that even with this track, they cannot reach their objectives. Inshallah, thank you so much. And they should finalize this negotiation. Although that we have lost, even not us, now the world lost the trust in this administration, the US administration. Even the world has lost their trust. That's because of so many lies coming from the president of this administration. But then finally, they should understand just through the just negotiation can achieve their part of their objectives. Of course, war against Iran. Thank you so much. And then they produced Daesh against Islamic countries. Then they resorted to, until now, finally, they resorted, they directly interfered into the war against Iran. And now, finally, when even they understood that they cannot reach their achievements, their objectives through the war, now they have started the blockade, sea blockade against Iran. But I assure you that even with this track, they cannot reach their objectives. Inshallah, thank you so much. And they should finalize this negotiation. Although that we have lost, even not us, now the world lost the trust in this administration, the US administration. Even the world has lost their trust. That's because of so many lies coming from the president of this administration. But then finally, they should understand just through the just negotiation can achieve their part of their objectives. Of course, it should be win-win negotiation. It should be win-win arrangement. Inshallah, in future, we can see the justful negotiation between the two countries, between Iran and also the United States, and finalize this dispute through justifiable and to the, of course, interest of the people of the Islamic Republic of Iran. Thank you so much, dear brothers and sisters, and I really appreciate for your patience. Thank you so much. Thank you.
Thank you much, Your Excellency Ambassador, for the brief note. Tunashukuru sana. Ndugu zangu, tuko tunafunga na hizi zinazotolewa ni salamu na sio hotuba. Kwa hivyo khitamuhu miskun, tunamalizia. Tutakuwa tuna salamu tatu za mwisho. Ya kwanza itakuwa ni salamu kutoka kwa mwenyekiti wa JMAT ambayo ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh wetu Dr. Had atapresent kwa dakika 5 salamu, lakini baada ya hapo tutamkaribu mzee wetu Mzee Ramadhani Mweleko ambaye ni mwenyekiti wa hii jumuiya ambayo imetualika katika hili kongamano, na mwisho ndugu yangu Alhaji Abdulwahid atakuja kwa ajili ya kufunga, lakini kabla sija, mambo mawili ambayo balozi amezungumza kwa haraka sana, kwamba wanafunzi walimfuata wakamuuliza kwa nini pamekuwa kuna uadui kati ya Marekani na Iran. Amezungumza pointi mbili za msingi sana ambazo nimezichukua. Ya kwanza alisema ni kwa sababu ya sera ya Iran ya mambo ya nje. Sera yenyewe imesimamaje? Anasema wao wapo kwa ajili ya kuwatetea wanyonge, maelezo ya Saidi hapo mwanzo, lakini pia na kupambana watu ambao wanawadhulumu haki za watu. Sera ya kwanza. Lakini ya pili akasema ni location of the country, kwamba nchi yao iko wapi. Irani iko Mashariki ya Kati ambayo ni Asia Magharibi. Asia kwa ujumla wake ndio bara ambalo lina watu 60% ya watu wote duniani. Kwa population wise, kiuchumi wapo kwenye eneo la kimkakati. Haya ni maelezo ambayo ameyazungumza. Kwa Marekani, sehemu yote ile ambayo anaona kuna maslahi anakuwa na marafiki wa kudumu, na pale ambapo anakuta hakuna maslahi anakuwa na uadui wa kudumu. Sasa naomba maiki iende kwa Samahati Sheikh Alhadi, balozi wa JMAT, kwa ajili ya kutoa salamu kwa niaba ya jumuiya. Karibu sana.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa TIC kaka yetu Sheikh Molekwa, Saada Safir Ahmed Gawad, Dr. Murtadha Alidina mwalimu wetu, Sheikh Abdul Razak naibu katibu mkuu wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, mwalimu wetu wa Said Sharif, tumestafidi kwa darasa lako kubwa. Sheikh Kristosila Kalata, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Mr. Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, Dr. Maarif kutoka Iranian Culture, Said Maulana Ali Taqawi, mkuu wa chuo cha Murtadha Mustafa, Jamiatul Mustafa, Askofu Howard, mjumbe wa idara ya dini katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Yasin Masenga, katibu wa mkoa wa Dar es Salaam JMAT, Dr. Khatib Sheikh Shafi, maduati, mashaikh na wote mliohudhuria. Kwa hakika niseme kwa ufupi sana kwa sababu yaliyosemwa yametosha sana, na mimi leo uwanja wangu ni wa kutoa salamu tu. Nikifungua uwanja wa darsa hapatoshi, lakini nilipoingia hapa nikaona picha za mabwana wakubwa hawa, Dr. Ahmad Tayyib, mudir mufti Diyar al-Masriya, nikaona picha ya Papa Paul, Papa Leo, lakini Qaid Thawra Al-Imam Ali Khamenei, nikaona ni jambo kubwa sana. Lakini pia alipokuja kufungua al-akhi Sheikh Al-Wahid, maneno aliyoyatoa ulikuwa ni ujumbe mkubwa sana ambao unahitajika uwafikie watu wengi sana, ule utangulizi wa makusudio ya kongamano hili. Na niliposikia speech za wasemaji bado walipunjwa sana kuongea, na jambo hili ni kubwa.
Nikasema ni shauri kwamba next time tuende na kongamano kubwa zaidi, kongamano kubwa zaidi ambalo litakusanya watu wengi zaidi. Tunaweza tukawaleta mashekhe wa Kisunni na watu wao wasiopungua 1000, tukawaleta mashekhe wa Kishia na watu wao wasiopungua 1000, tukawaleta mashekhe na maaskofu wasiopungua 1000, alafu 1000 nyingine tukachanganya watu wa dini mbalimbali, tukakutana pale Diamond Jubilee watu wasiopungua 4000. Ujumbe huu utafika.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kama shida ni pesa, pesa ninayo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bwana Azim Dewji, nione nitakupa mzigo, tuandae jambo kubwa zaidi. Najua unapeleka sana Simba, sasa zinaisha. Nitakupa tuandae kongamano kubwa zaidi ili ujumbe uwafikie watu wengi zaidi, kwa sababu jambo hili tunapomzungumzia bwana mkubwa huyu, tunamzungumzia mtu ambaye ni qudwa fil alam, ni mfano katika ulimwengu, ambaye ameweza kupigania haki katika ulimwengu pasina kujali dini zao, imani zao, kabila zao, lakini kupingana na dhulma na adawa. Na jambo hili la kupingana na dhulma na adawa katika Uislamu ni jambo kadiman, ni jambo la zamani sana, kabla khalqi Adam, kabla ajaumbwa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam. Mapambano juu ya haki na batil ni sunnatun kauniya, ni lazima batil iondoke. Wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Batil haiwezi kunyamaziwa, batil ni lazima iondoshwe kwa namna yote ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala msidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kwa yale ambayo yanayofanywa na madhalim katika ulimwengu. La, Mwenyezi Mungu hajaghafilika, anayejua. Lakini sisi kama wanadamu ambao tunaishi, lazima tuvaane na sababu za kuondosha dhulma. Uweze ukakaa tu ya Rabbi ya Rabbi nisaidie bila ya kujipanga. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati ila akhir al-aya. Lazima tujipange katika ulimwengu wa sasa. Kuna vita vya namna nyingi sana. Kuna vita vya silaha, vita vya fikra, vita vya kimaadili, vita vya kiuchumi. Vyote hivyo ni lazima tujipange kama Waislamu. Na hata ndugu zetu wa Kristo nao ambao dini yao imeelekeza kupambana na dhulma. Tumemsikia hapa mchungaji Kalata, Masih Jesus alayhi salatu wassalam, anavyozungumza dhidi ya dhulma. Ukristo unapingana na dhulma na Uislamu unapingana na dhulma. Lakini kuna watu ambao wao dhulma ndio maisha yao, Hizbu Shaitan, kundi la shaitani. Dhulma kwao ni kitu adi, ni kitu cha kawaida, na maisha yao ni dhulma.
Sasa dhulma haikubaliki, na qitali katika Uislamu imekuja lidafi dhulma au udwan. Mapambano katika Uislamu yamekuja ili kuondosha dhulma, kuondosha uadui. Muislamu hapigani tu na wala haruhusiwi kupigana tu isipokuwa kwa kujihami na kuondosha dhulma mahala popote. Kwa hiyo kongamano hili ambalo linatuleta pamoja watu wa dini mbalimbali dhidi ya dhulma katika ulimwengu ni jambo muhimu sana. Amesimama shekhe amesema, amesimama mchungaji amesema, wasimame na wengine, Buddhist, Sikh, nani na kila mtu aseme kwamba dunia inakataa dhulma. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana hasa wenzetu Mashia wa Ithna Asharia wa ala rasihim al-Imam Ali al-Khamenei kwa juhudi ambazo wanazofanya. Mimi nafurahi sana napowaona ndugu zetu wa Mashia, wao wamekuwa mstari wa mbele kutuita sisi, wao wamekuwa mstari wa mbele kutuita sisi wenzao wa Masunni kwamba tuwe wamoja. Hili ni jambo jema sana, hata kama tuna tofauti, hata kama tuna magomvi, lakini hatuwezi kuwa watumwa wa magomvi hayo. Hatuwezi kuwa watumwa wa magomvi hayo. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, wenzetu ndo wanaanza kutuita mara kwa mara, lazima tuwapongeze na wala wasiache, waendelee kutuita, na sisi pia tunapaswa kuwaita ili kukaa pamoja, tupingane na fikra hizi ambazo za ittabaud, za kutuweka mbali kati ya Mashia na Masunni. Leo tusimame pamoja, na tumeona Mashia wakisimama pamoja dhidi ya dhulma, dhidi ya ndugu zao Masunni. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo leo, kwa sababu ni uwanja wa salamu, niishie hapo kwa kuwatakia kila la kheri na wahda wahda wahda, la sunni wala shi'i, ni umoja. Na haya ndiyo maneno ya Imam Khomeini rahmatullahi alayhi pamoja na Al-Imam Ali Khamenei, wote walikuwa wakisisitiza umoja. Hakuna ushia, hakuna usunni, wote sisi ni wamoja, na adui yetu ni mmoja ambaye ni Sheitani Rajim, na nyote mnamjua, ni adui yetu mmoja. Lazima tupambane kwa ajili ya maslahi ya umma. Uislamu haukubali dhulma kwa yoyote yule, awe Muislamu asiwe Muislamu, Uislamu unakataa dhulma. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa nguvu na aendelee kuupa nguvu Uislamu duniani kote na wapenda haki wote kwa ujumla. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin wa adhill al-kufra wal kafirin bi'izzatika wa qudratika innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu nyote mliohudhuria hapa mkiongozwa au tukiongozwa na meza kuu ambayo yupo balozi wetu kutoka ubalozi wa Iran na mashehe zetu ambao wote mmewaona tukiwa tunashirikiana nao tokea jana na leo. Mimi nimesimama kwa ajili ya kutoa salamu za jumuiya yetu ya Tanzania Muslim Shia Community, yani jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania. Kwa kifupi inaitwa TMSC. Ndugu yangu shekhe wangu Alhadi alisema ni mwenyekiti wa TIC, alichanganya mambo kidogo, wasije wakasema nimechukua cheo cha watu. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania TMSC. Jina langu naitwa Sheikh Ramadhani Ali Mwelekwa, ndiyo jina langu. Nawashukuruni sana wote mlioandaa programu hii kwa kuamua kutushirikisha na kutufanya sisi tuwe ndio waalikaji wakuu wa jambo hili. Hatuna la kuwalipa isipokuwa inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kuwapa nguvu ili tushirikiane katika mambo mengine mengi zaidi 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 kuliko hili la leo. Nimepewa dakika 5 lakini natumia dakika 3 tu ili kutoa muda wa dakika ambazo zimebaki kwenye mambo mengine. Ndugu zangu, niwashukuru sana hususan nyinyi mliotoka mbali, mliotoka mikoani kwa kuacha kazi zenu na shughuli zenu na kuitika wito wetu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awarudishe salama kama ambavyo mmekuja salama. Insha Allah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi yale mambo yenu yaliyokuwa mazito insha Allah. Baada ya kusema hayo, insha Allah narudisha maiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kwa itifaki. Maneno ya shekhe wetu mzee Ramadhani Mwelekwa yalikuwa anahitimisha salamu za taasisi ambayo imekusanya hapa. Dunia ni sehemu salama kama haki itatamalaki. Ndugu yangu Haji Abdulwahid, wewe huwa si mzungumzaji, huwa ni msemaji. Naomba leo uwe ni mzungumzaji kwa dakika chache sana kwa ajili ya kutoa closing remark na kushukuru kwa niaba ya kamati nzima ya maandalizi. Wazee wamekubariki, karibu sana. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Asante sana, asante sana. Kabla ya kufanya hiyo shukrani, vote of thanks, ni kwa niaba ya kamati, kwanza yale maoni yaliyotolewa na ndugu yetu pale mwenyekiti wa kamati ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Sheikh Ali naibu kadhi, mapendekezo yale tuseme kwa niaba ya kamati tumeyapokea na tuahidi tutayafanyia kazi, lakini pia maombi kama yale ya kuboresha zaidi yaliyotolewa na kiongozi wetu Sheikh Alhadi tutayachanganya pia pamoja. Amekifanya chakula kwa kizuri zaidi. Ni kuahidi Sheikh Alhadi kwa niaba ya wenzako, tulipokuwa nyuma kule tulikuwa tukifanyia kazi hayo maoni mliokuwa mnayazungumza namna ya kuboresha jambo hili. Ndugu zangu, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. MC amezungumza hapa. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni shukrani. Kwa kweli sisi tulipokuwa tunapanga jambo hili kwa ukubwa wake na kwa sababu ya ukubwa tuliokuwa tunamzungumza au tuliokusudia kumfanyia jambo, tuliona kama ni jambo lilikuwa limetupita kimo, lakini sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikisha kufanya walau kwa udogo huu tuliofanya. Lakini kipekee kabisa tuwashukuru hasa wahadhiri wetu Tukitilia maanani kwamba kuna wahadhiri wametoka mbali sana. Said Aidarus ametoka Lamu visiwani huko. Kaka yetu mkubwa, huwa tunamuita kaka yetu mkubwa, baada ya kuondoka kwa mzee wetu marhum Sheikh Abdullahi Nasir, ametuachia kaka yetu mkubwa Al-Akh Istanbul Abdullahi Nasir, na yeye ametoka Mombasa, lakini ana kubwa zaidi ya kutoka Mombasa, maana mama yetu bi mkubwa ni mgonjwa miaka 80 na kitu ndio anamuuguza, lakini akasema kwa hili hapana, nita sacrifice hali hii tuachie huku tuje hili ni suala muhimu sana hakuna binadamu ambaye halimvuti suala hili. Wamekuja wametuhudhuria pamoja. Ndugu yetu Daktari Abdulrazak, kijana wangu, na yeye ametoka Arusha. Msicheke, mimi ninasema kijana wangu tena, msicheke wala msinige, manake mimi ni kijana wangu. Kwa hiyo ametoka Arusha kuja kutuunga kipekee, kwa namna ya pekee kabisa. Tunapaswa sote kwa pamoja tuwashukuru sana. Lakini mzee wetu ambaye sisi huwa tunacheza naye kama kaka yetu, babu yetu, mara nyingi tunamwambia tunavyotaka, hasa mimi, mzee wetu Mzee Azim Dewji, tangu siku tuliomwambia swala hili amekuwa na sisi karibu sana. Alhaji Azim Dewji, tunakushukuru sana mzee wetu, na uendelee hivyo hivyo, uendelee kutulea. Huyu bwana ana kifua nyote, Sheikh Alhadi anamfahamu uzuri wake, hata ukimkera leo, kesho ukenda wala hana nongwa. Moja katika vitu ambavyo mimi sijavipata katika maisha yangu, hana nongwa. Kwa hiyo endelea kutulea hivi hivi. Lakini kipekee kabisa watu wa Jamaati, Dar es Salaam Jamaati, ukumbi huu mahali hapa tulipo ni mali property ya Dar es Salaam Jamaati. Kwa hiyo kuanzia mwenyekiti na management yote, kamati, kwa niaba ya taasisi na kamati hii ya maandalizi, sisi sote ni watu wa TMSC. Mimi ninayezungumza ni katika wajumbe wa Board of Trustee, mwenyekiti wetu ndio huyo Sheikh Ramadhan Mweleka. Kwa hiyo tunashukuru sana, wametupa kila ya aina ya msaada tuliyotaka na mengine hatujaomba, na kila wakati wamekuwa wakituuliza mnahitaji nini, mnahitaji nini, mnahitaji nini. Tunawashukuru sana Jamaati, na inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini si rahisi kutaja wale watu wote mmoja mmoja, tutafika usiku hapa. Lakini wapo watu upande wa wanawake na upande wa kina baba huko. Safir ni mtu ana majukumu mengi, hasa katika tension hii iliyokupa. Ametoa wakati wake, amekuja kuungana na sisi. Kwa hiyo Al-Akhi hapa ametoka safari juzi, amekuja kuungana na sisi, kitengo cha utamaduni wa Balozi wa Iran. Wote upande wa kina dada mle leo tuna figa kubwa kubwa, kina mama kule, Mama Shamim Khan na wenzake Juakita, tangu asubuhi tuko nao hapa. Hakuna kitu chengine chochote isipokuwa ni kuja kuungana katika jambo hili lenye umuhimu mkubwa sana kibinadamu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, lakini na mashehe wetu meza kuu au mashehe nani waalikwa wenzangu, mashehe mnaowaona hapa kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili wametoka kila kona ya Tanzania. Kina Sheikh Abdul Wahid Abayati hapa wametoka Kigoma huko mwisho wa reli, wameacha kula Migebuke, tuko nao hapa leo. Wengine wametoka, hakuna mkoa ambao hauna uwakilishi hapa, watu wawili watatu kwa ajili ya intishari ya zile fikra ambazo tumezikusudia. Nyote tunakushukuruni sana. Hatuna sisi tuseme nini isipokuwa kwa niaba ya kamati tunakuombeeni kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awarudishe nyumbani salimina ghanimin, na inshallah kwa baraka za bwana huyu mkubwa, lakini kwa baraka za babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, basi iwe ni kafara ya matatizo yote yote tulikuwa tuko nayo. Kila mapungufu Mwenyezi Mungu atusamehe. Wenye haja Mwenyezi Mungu awatatulie haja zao. Walokuwa hawajaolewa waolewe, walokuwa hawajaoa waoe. Wenye matatizo ya biashara, madeni, Mwenyezi Mungu awakidhie. Lakini insha Allah iwe ni sababu damu hii iliyomwagika iwe ni kafara ya kukomboa kila sehemu inayokandamizwa, hususa Palestine. Kwa niaba ya kamati, kwa mara nyingine tena na ya mwisho, ingawa si kwa umuhimu, tunapenda kumshukuru kila mmoja na wale wote tuliowasahau.
Wale wote tuliowasahau. Kwa hiyo Alhaji, mwakani inshallah sisi tutasimama kile kikao cha watu 4,000 na semina iwe ya siku 3, lakini iongeze na adiani nyingine. Leo tuko katika zile dini ambazo sisi Waislamu tunaitakidi ni dini zile za mbinguni, Waislamu, Wakristo na Judaism, lakini tuongeze ule wigo zaidi mwakani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, tunaomba ndugu zangu tusimame sote, tushikane mikono ili zoezi muhimu, tusome dua ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na ya kuwa tumeshikamana, tuko pamoja. Dua ulwahda ndugu zangu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. La ilaha illa Allah ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. La ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-mushrikun. La ilaha illa Allah rabbuna wa rabbu abaina al-awwalin. La ilaha illa Allah wahdahu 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 anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu falahu al-hamd wa huwa hayyun la yamut biyadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Samani kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, hii ni dua ya umoja tuliosimama hapa kuomba Mwenyezi Mungu atupe umoja. Nadhani mtakuwa mnatuelewa. Tunakushukuruni sana na tunakuombeeni kila la kheri. Asanteni sana, shukran, shukran, shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Awalan leo tupo katika mkutano huu maalum ambao kwamba ni mkutano na umuhimu kivake, ambao kwamba tumealikwa sote sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa na wengine ndugu zetu wa Kristo pia, sote tumekusanywa na ndugu zetu Shia. Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki kwa ajili ya kukumbuka na kuenzi historia ya Sayyid al-Qaid Ali Khamenei rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye kwamba amepata shahada siku za karibuni, tukio ambalo kwamba kila mmoja analifahamu. Taban mimi ujumbe wangu ambao kwamba nautoa katika kuisoma historia ya mapambano ya Sayyid Ali Khamenei, katika vitu ambavyo kwamba alivyokuwa akivihubiri sana ni umoja baina ya binadamu wote. Kwanza umoja baina yetu sisi Waislamu pamoja na madhehebu nyingine, kwa sababu tunakusanywa na iman, lakini pia umoja pamoja na ndugu zetu wengine, kwa sababu pia tunakusanywa na ubinadamu. Na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu ardha alisema, mtu ima awe ni ndugu yako katika imani, na asipokuwa ndugu yako katika imani atakuwa ni ndugu yako katika ubinadamu. Ndicho kitu ambacho kwamba alichokuwa akikiishi Sayyid Al-Qaid Ali Khamenei, na ndio maana yake leo wafuasi wake wameweza kutukusanya sote Ahlus Sunnah wal Jamaa na ndugu zetu wa Kristo na wengine kwa ajili ya kuzungumza changamoto ambazo kwamba zinazoukumba ulimwengu, kwa ajili ya kulaani sote kwa pamoja dhulma ambayo kwamba inayoendelea ulimwenguni dhidi ya binadamu, dhidi ya watu ambao kwamba wasiokuwa na hatia. Na walingania pia ndugu zetu wengine waweze kuelewa ujumbe huu na tuweze kuungana katika safari hii ya mapambano dhidi ya dhulma, mapambano dhidi ya kuudhulumu ubinadamu. Wassalamu alaikum.
Salam. Asante Sheikh.
Shukran.